Sio kwa hiyo hesabu.
Maisha yenyewe mafupi, niacheni tu nile ujana, wananiita popo na kesha nini na nini kila wikendi.
Nile ujana. Nakula ujana. Nakula ujana.
Yeah, naita Ney wa Mitego, Ney wa Mitego kila wikendi. Kuna watoto wanaita dharau, dharau fulani.
Rais wa kitaa.
Rais wa kitaa. Kuna watu wanajua hataki masiara kwenye maisha yao.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ukijichanganya, kuna watu kuwafuata na kuwaambia bwana, wewe umekosea sehemu fulani au ulizingua sehemu fulani, umekwisha.
Okay.
Umekwisha, hawapendi kukosolewa kabisa. Ndio rais wa kitaa ama Ney wa Mitego yuko hivyo. Ukimfuata uende vizuri na gadi. Uende na gadi, bila hivyo utapigwa nyingi bila idadi.
Umeipigaje hapo?
Uende na gadi, bila hivyo utapigwa nyingi bila idadi.
Idadi.
Ujipange sana unapomfuata Ney wa Mitego na kumtaja kwenye stori zako, ujipange.
Ya.
Sasa mitandao ya kijamii bwana imelipuka sana Sami. Na wewe pia kesi umeiona.
Kesi ishakuwa ngumu kaka. Nimeiona kaka.
Watu wanakuambia kesi imekuwa ngumu zaidi ya yule jamaa. Maana kesi imekuwa ngumu zaidi ya yule mshikaji. Sasa kama kesi ishakuwa ngumu kwa staili hiyo hapo, inabidi tu kuna mmoja wapo ajishushe.
Oh, nahisi na takiwa kujishusha.
Unajua sasa hivi mimi naona kama Nay wanamshambulia sana. Sijui kwa nini wanamshambulia sana Ney wa Mitego.
Ya, wengi wameenda kumshambulia Nay.
Lakini Billnass inabidi yeye ndo ajishushe. Kwa hii story situation mimi ninavyoiona ilivyo. Yaani ajishushe bwana, sikiliza bwana, mimi nakuomba radhi bro bwana. Yaishe. Iko hivyo kwa sababu kuna watu unajua unakaa nao unakuja kuwaongelea kwenye mic alafu watu wanajua historia yako. Kuna watu wakifukua makaburi umeisha.
Hiyo ni mbaya sana. Wewe umeisha.
Oh, ha.
Umeisha.
Acha. Mimi naamini kuna mastaa ambao sasa hivi wanafanya vitu vyao alafu hawatamani watu wa zamani waje kufufua makaburi yao, waje kusema jamani, huyu mtu mimi namjua from A to Z.
Yeah.
Huyu jamaa alikuwa anafanya issue 1 2 3, kwa sababu zinaenda kuchafua reputation yako kwa watu. Ndicho ambacho kinamkuta Billnass na Ney wa Mitego.
Na Ney wa Mitego.
Aya, tuambie Sami, kinachojiri huko ni nini?
Kinachojiri huko bwana, kumeibuka bifu fulani hivi na inaonekana hili bifu huenda ni la zamani kati ya Billnass na Ney wa Mitego, na hii ni baada ya kuna kipindi Ney wa Mitego alitamani wakati anachia albamu yake ya Rais wa Kitaa aweze kumshirikisha Nandy kwenye hiyo album.
Okay.
Lakini Billnass ambaye ndo mume wa Nandy alizuia mke wake kushirikishwa kwenye nini?
Kwenye hiyo album.
Kwenye hiyo album.
Okay.
Sasa mambo yakawa mengi, maneno ya hapa na pale, na Billnass alikuwa akifanya mahojiano kwenye moja ya media fulani kuzungumzia hiyo issue, na alipoulizwa alijibu kwamba tu hivi, Nay alitaka nifungwe jela.
Naam. Nay alikuwa anataka afungwe jela.
Billnass afungwe jela.
Okay.
Sasa mimi naomba ninukuu maneno ambayo aliyajibu Bilinenga mwenyewe ama Billnass.
Ndio.
Billnass alijibu hivi: hamna hata shida kubwa kwa sababu wakati natokea alitamani mimi niende jela. Kwa hiyo mimi bado nipo jela, nimejifungia kule ambako alitaka niwepo. Sijafanikiwa kwenda jela alipotaka, lakini bado nipo alipotaka kimaono. Umeona kauli tata hiyo?
Kimaono. Ehe, twende.
Sasa baada ya hivyo Ney wa Mitego akasema mimi wewe mimi ni nani nisijibu?
Ndio.
Akaja akajibu akacomment kwenye hicho kitu ambacho kilizungumzwa hivyo. Nay akaja akajibu hivi na nukuu, msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa staili yoyote ile.
Akasemaje?
Aya, acha nikupe unachotaka, wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kukandamiza wewe kwenda jela. Hao yani mgande Nandy hivyo hivyo ili usije ukaendelea na udokozi. Aliandika hivyo Ney wa Mitego.
Na wewe ulikuwa unajua kama Billnass alikuwa ni mwizi?
Sijui
Ila makaburi yamefufuka, Ney wa Mitego na sasa Billnass alikuwa mwizi.
makaburi yamefufuka. Mwizi. Sio ndio vizuri. Kwa hivyo issue iko hivyo. Ninavyoonekana hii issue ya Ney wa Mitego na Billnass sio ya jana au leo. Inaonekana ilikuwa ni issue ya zamani, kwa hiyo walikuwa wanatafutana tu kwamba sasa tutafutane, tulianzishe hili kitu lijulikane.
Wanatafutana yani. Na pengine pia ilikuwa issue imeshakufa, haiongeleki, lakini kupitia maneno aliyoongea Billnass kumhusu Ney wa Mitego, pengine kaenda kulizua bifu limewaka tena.
Limeamka tena.
Limeamka tena yani pap, Kwa nini umesema hivyo? 1 2 3. Jamani akasema, kumbe ameenda kusema. Ngoja na mimi basi niseme ya kwangu bwana, wewe ulikuwa ni mwizi.
Ndio.
Sasa katika yote kwa yote, tunajua kabisa kuna wale watu ambao wakikaa huwa wanasubiri tu ribuke la watu waingilie kati.
Ndio. Ndio.
Sio hilo vizuri. Wakati sekeseke hili ikiendelea, zikawa zinaanza kuja zinaonekana comment na posti nyingi kuhusiana na watu wawili.
Okay.
Na kati ya watu ambao wamezungumzia hii issue, Mwijaku, Baba Levo. Unaelewa? Mwijaku alikuja akajibu hivi akasema, Ney wa Mitego, kwa sasa unahitaji maombi rasmi. Billnass kakuzidi kila kitu. Wewe labda umemzidi dhambi. Unakumbuka Siwema alivyokuwa anakupiga na kukulea, ulifua hadi nding. Tunaelewa vizuri. Mwijaku amejibu hicho kitu. Lakini sio Mwijaku tu. Tuone na posti ya Baba Levo pia alikuja akalibeba naye akaingia kwenye hili akajibu hivi. Na mshangaa sana Nay kumponda Nenga wakati yeye ndio anaongoza kwa umario na alikuwa anapigwa mpaka vibao na Siwema. Please Nay, mwache Nenga kabisa.
Alikuwa anapigwa
Vibao na Siwema. Alikuwa anafulishwa mpaka nding.
Anadeti na Nay si wema. Kiki ipi ipo njema au niende kwa Sepetu wema. Eti nitokeje? Nini ndio hiyo. Sasa kwa hiyo watu mitandaoni wanajua sasa kurushiana maneno. Sasa kuna moja ya stories ambazo nilikuwa napita pita kuzifuatilia ni hiyo hapo.
Okay, sawa.
Na hii story kumuhusu Billnass na alichokisema ni wa Mitego kwamba Billnass yeye alikuwa ni mwizi. Nikalazimika kuingia kwenye mitandao ya kijamii kufuatilia kwenye upande za comment.
Kwamba aliiba nini?
Aliiba nini au alikuwa na kitu gani anafanya. Bana, kuna mshikaji mmoja aliandika kitu.
Okay.
Nihifadhi jina lake kwa sababu pengine kwa sababu za kiusalama. Lakini huyu jamaa yeye anasema ametokea Kinondoni. Si umeelewa eh? Huyu jamaa katoka Kinondoni na alipotoka, unajua mimi nimekaa Kinondoni studio.
Wewe.
Nimekaa Kinondoni studio.
Okay.
Nimekaa pale udogo utoto wangu mpaka nakuwa. Nimekaa Kinondoni studio. Kwa hiyo kuna mtu akawa anasema, huyo mtu sasa mimi nafahamiana naye, akawa ananipa stories zao watoto wa Kinondoni na tabia zao. Watoto wa Kinondoni bwana hapa. 1 2 3, yani moja usione 1 2 3 1 2 3. Unajua mimi niliondoka nilikuwa mdogo. Kwa hiyo sasa wale ambao nilikuwa nao wengi wamejikita katika situation fulani za udokozi, matumizi ya madawa ya kulevya, mapusha.
Yeah.
Wengi wamejiingiza huko. Sasa kwenye hii comment ambayo mimi nikawa nimeipitia, kuna mtu akasema watoto wa Kinondoni ndio tabia zao, na ukifuatilia huyo mtu ambaye anazungumziwa akatoka Kinondoni. Si umenielewa eh?
Ndio huyu rais.
Huyo katoka Kinondoni. Chana rais huyo mwingine huyo.
Mwizi.
Naye mwizi, so mwizi. Usimuite mwizi.
Asia ameitwa, sio mimi, kaitwa hivyo.
Kaitwa hivyo. Sasa huyu jamaa akatoa sababu za watu wao kwa nini kaitwa jina hilo na watu huko na sifa zao ndo hizo.
Yes.
Akasema bwana yeye katika harakati zake aliwahi kuuziwa kitu na mshikaji.
Okay.
Si umeelewa eh?
Ndio.
Aliwahi kuuziwa kitu na mshikaji.
Mambo ya vitu used haya.
Ila ile mali ambayo yeye alikuwa ameuziwa na mshikaji ilikuwa ni mali ya mtu mwingine ambaye huyo mtu alikuja kumkamata yeye. Na baadaye kuja kutoa taarifa ikaja kugundulika kile kifaa kimetoka kwa mtu fulani. Sijui kama umenipata.
Yes.
Sitaki niseme kwa inaweza ikaleta shida kwa huyu mtu nikifungua sana hii code. Inaweza ikaleta shida kwake. Lakini yeye anasema aliwahi kufanya biashara na huyu mtu ambaye leo tunatajiwa hapa ndio tabia yake 1 2 3. Nikisema sana wewe si watu watajua wewe ni tabia yako ni hii. Huyo mtu aliwahi kumuuza. Kwa hiyo tukio hili linaambatanishwa kwenye yale ambayo yanasadikika kwamba huyu jamani mwizi.
Mwizi.
Sasa ila comment nazo ni za kuzisoma.
Neno uzito kabisa.
Wewe sasa ni akili yako ulichukue jambo ama ulitafakari na kulibeba then ulifanyie kazi. Sijui unielewa.
Nakuelewa.
Huyu ndo kasema hivyo kwenye comment. Na mimi nikasema kwa kweli vijana ambao wanaishi kule wengi asilimia kubwa ni wanafanya hizo issue. Hizo issue.
Na kuna siku moja ilikuwa kuna press. Hiyo press, mimi ni mzuri sana kutunza matukio.
Wete.
Hiyo press alikuwa ni Doto Magari na Billnass. Walikuwa wanaingia ubalozi wa kampuni fulani. Kwenye hiyo press hiyo, Doto Magari kuna maneno alikuwa anayaongea. Kwenye maneno aliyosema Doto Magari, akasema hivi: mdogo wangu Billnass mimi kashafanya dili nyingi sana za simu. Alikuwa anapiga simu za wizi ananiletea mimi. Sijui umenielewa eh?
Yeah. Maana kwanza ucheke.
Nicheke kwanza.
Ha ha ha.
Lakini pia kuishia hapo, Billnass akasema yeye alikuwa aliongelea issue ya biashara ya mtaji wake wa biashara ambao alikuwa anafanya mpaka apate hela. Hakufungua, lakini Doto Magari unajua ni mtu ambaye anazungumza tu, yeye mwenyewe anaongeaga. Sometimes akiongea sisi tuna vimaki. Akasema mdogo wangu mimi alikuwa ananidai simu, kitu kama anadai simu, alikuja kuniuzia simu alafu akadai ile simu ilikuwa anatoa, yani sehemu anatoa simu analetea
Mimi.
Sijui umeelewa.
Yes.
Sasa yale maneno pia ukiyaunganisha na ambacho kinatokea sasa hivi, Unapata kitu.
Au ukiunganisha dot unapata kitu.
Sasa hatujui kama ni kweli ama si kweli, pengine pia ni rumors.
Yes.
Lakini sisi kama wana gossip inabidi tuviongee.
Inabidi tuviweke hadharani.
Tuviweke hadharani hapa tunaviongea, sisi tunateta. Wewe bwana, issue ndio iko.
Oh, issue ndio iko hivyo.
Iko hivyo.
Kesi ishakuwa ngumu kaka.
Ishakuwa ngumu. Kwa hiyo kama alikuwa anafanya hizo biashara au hizo harakati, basi tunaamini ndio kazi yake.
Zaidi ya Sawa, lakini tukirudi pia kwenye issue. Kwenye issue hii kwamba ya mtu kuamua kumzuia mtu wake kufanya kazi na yeye, hiyo ni kawaida, yule ni mume wake. Sio vizuri.
Mume wake, yeah.
Ni halali yake, ni haki kumchagulia mke wake watu kufanya nao kazi.
Lakini kipindi hiko ilikuwa bado Ni wapenzi.
ilikuwa ni wapenzi.
Kwa hiyo alimwambia usifanye naye.
Alafu kwa nini unamzuia mtu tonge lake? Lile ni tonge bwana.
Pengine
kuna wakati mimi nasemaga hii kitu, mabifu ya watu wengine yasiwahusishe watu ambao hawana hatia.
Kweli kweli.
Ni sawa na itokee kwamba wale ndugu zetu wawili ambao wana mabifu sasa hivi ambao ni wasanii wakubwa ambao hawaongei. Sidhani ndio kama ilivyokuwa inatokea kipindi kile, kwa sababu wale watu hawaongei, kwa hata wasanii wao wasifanye kazi kwa pamoja. Sio, unaelewa vizuri? Au hata wasanii wao wasifanye kazi na mmoja kati ya bosi wa hayo wa kwenye hizo bifu zao. Hiyo waga sio nzuri, kwa sababu mwisho wa siku bifu yenu ibaki pale pale, alafu kazi zinafanya nini? Zinaendelea.
Zinaendelea.
Sio eti usubiri mtu katoka kule kwa adui yako anaanza kuwa rafiki yako. Huo ni unafiki. Yaani wewe unasema huo ni unafiki.
Haiko poa, haiko poa kwanza.
Kwa hata hiyo ilikuwa ni sawa tu kumwacha akafanye kazi amalize basi. Sio, ndio vizuri. Kwa hivyo
Na hiyo issue ya nini imekwaje? Hiyo ya kupigwa vibao na Siwema.
Kwamba asimseme nanili, anaonekana vile Billnass labda anang'ania pale kulelewa si kitu gani. Labda kwamba labda mwanamke ana maokoto sana si na nini, ndio hawa watu wakakumbushia, mbona naye alikuwa analelewa na Siwema, mbona naye alimganda Siwema, anapigwa vibao yupo tu. Siwema si ndio yule ambaye alizaa naye yule dada wa Mwanza yule. Na unaambia ni moto. Silei wa, yani silei wa uhakika.
We.
Queen huyu hapo. Kwa asilimia fulani hivi ndio kwa anatafuta nini hela nini fresh.
Ugali nini.
Kwa sikuti hata zile hela nahisi inavyosemekana eti hata zile hela za kurekodi jamaa sometimes dada akienda kukesha usiku akirudi asubuhi fresh.
Alikuwa na
Kwa hiyo bwana ndio hivyo.
Makubwa.
Kwamba ile unaambiwa nyani haoni.
Kundule.
Ndio hivyo hivyo kwa NEY wa Mitego. Asimseme Bilinenga kwamba anamganda Nandy au anang'ania Nandy. Mbona hata yeye kule mambo yalikuwa ndivyo sivyo?
Kwamba yeye pia maswala fulani alikuwa kwake. Sema hiyo sasa hivi unajua kawaida.
Masuala fulani ile ya Umario.
Hiyo sasa hivi. Kawaida. Nuhu Mziwanda kwa anapigwa na funguo huko sika wapi anapigwa na funguo iko.
Mpaka makofi.
Wewe makofi.
Ile yani ili nalo.
Na hili nalo. Huyu naye.
Ile mwana ukome.
Umeenda sehemu anakuangalia cheki alivyovaa. Mbona umevaaje hivyo? Umevaaje? Umevaaje hivyo bwana? Toka toka toka. Usikane makeup, toka toka.
Sema yule anaonekana mkali, Shilole. Shilole anaonekana mkali.
Sasa hizo mbaya hizo.
Shaonaga atakiwa anafanya interview na waandishi wa habari. Yaani ku high temper ni faster tu. Sema anayemwezea ni Baba Levo.
Wale si wote damu moja.
Kawaida Shilole kuhai temper ni kawaida yake.
Damu moja. Si Wema ni wa mitego vibao. Mwamba wote ule unapiga vibao.
Alafu ile story nyingine ile misuli yote ile.
I can't imagine ndo Ney wa Mitego alikuwa anapiga vibao na Siwema. Wah.
So unajua kuna ile sasa nisikwambie ukweli. Hivi bado naongea, bado naongea. Pwa.
Hiyo sauti ya nani hiyo?
Ya Nay.
Sasa nikisema ukweli. Anaga sauti hiyo.
Anaga hiyo. Mimi sina, wewe zungumza kama Nay ukiwa unapigwa sakibao na Siwema.
Nisiseme ukweli.
Kafue na hizo. Pwa. Hizi zinazokuletea chakula humu ndani.
Eh?
Kafue.
Mama mtu usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo bana.
Ila Mwijaku, ila Mwijaku. Mwijaku hapana, Mwijaku shikamoo.
Mwijaku anapenda kudandia treni kwa mbele.
Hiyo story alitoa hivi kwamba Nay alikuwa anafua vifuniko vya mboga.
Acha.
Kwamba Nay alikuwa anafua vifuniko vya mboga.
I say.
Nini? Vifuniko? Makufuli.
I say.
Loki. Kwa hiyo Nay kafua sana loki zile.
Kazifua sana Loki.
Zile pattern kazitoa sana.
Hizo Loki yenyewe ukute Loki.
Pata kifuniko cha mboga bei rahisi kabisa, mkanda mmoja tu.
Upate vifuniko vyenyewe, mboga zenyewe basi safi.
Vifuniko vya Mwanza hivyo.
Tayari kabisa. Mujarabu venyewe.
Vina shombo la satu na sangara.
Watu wanakula vizuri. Wala hii ni Gossip Table ndugu yangu. Na hoso tayari umesha subscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele.
Yeah.
Ukiwa mwanafamilia unakuwa umetisha zaidi na zaidi.
Yeah.
Ya, jeshi la mtu mbili hapa, lakini kama milioni 2.
Linamaliza. Yeah.
Tuna sign out, lakini utakometisha kama umeandika comment hapo na umesubscribe hapo, unakuwa vizuri zaidi.
Mimi niwaambie tu kweli, napenda sana comment zenu.
Sana. Wewe unazipenda sana. Najua kama unazipenda sana. I know that.
Kwa hiyo waendelee kucomment.
Waendelee kucomment.
Sasa tutafanyaje adabu?
Waendelee una like na kushare.
Ndio tulichokichagua.
Yeah, na kuometisha. Hapo hakuna namna. Video kubali. Na kama bado hujafika pale Instagram, basi fika na uandike 69 Media TZ, ndo page yetu inafahamika hivyo. Kuna updates mbalimbali za kiburudani, siasa, uchumi, vyote unapata hapo kwa muda ambao uko sahihi kabisa, yani update ya haraka iwezekanavyo.
Bila kusahau simulizi kali za kubamba kutoka kwa Dogo Adabu.
Zinapatikana pale. Kidogo adabu.
Mzee wa Squiri.
Hatari sana. Bwana, fanya hivyo mwanafamilia wa 69 Media TZ. Mimi naitwa W13.
It's a girl Sammy Baby behind the camera, Jingographer baby, lingi dogo, tafuta lingi dogo, aha, lingi dogo, akadumba, akadumba dumba.
Ligi ndogo, acha ligi ndogo. Akadumba.
Let's go.
Mdada kwenye Kadumba
Si ndio yule? Sasa hivi kama mtu maarufu.
nampenda sana.
Unampenda? Alilipwa 3,000. Ela Nay naye.
Haya jamani.
Kwa itawezia wezi kulipa watu hela.